Of course hii ni Jembefmtz kwenye ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia ukurasa wetu ule kwenye channel yetu ya YouTube. Niko hapa kwa ajili ya kuweka sawa kati ya tofauti wa dini ya Wayahudi na Wakristo. Sasa tumeona hizi vita kati ya Israel pamoja na kikundi cha wanamgambo wa Hamas kinaendelea, na wiki hii siku ya Jumatano ya wiki hii ya tarehe 18 tumepokea taarifa kuwepo kwa Rais Joe Biden ambaye atakuwa Israeli, na wanaweka wazi kabisa kwamba Marekani tayari ina sapoti vita hii, na pengine ni kwa sababu pia kati ya watu 1400 ambao imeripotiwa wamekufa kutokana na shambulio ambalo lilifanywa na kikundi cha Hamas, watu 34 ni wa Marekani. Kwa hiyo watu wasishangae Marekani kuiona inaisupport Israel, kwa sababu hata miaka ya nyuma huko tukirejea kwenye history, wakati Waisraeli wanarudi kwenye nchi yao ya ahadi, Umoja wa Mataifa waliamua kuigawanya nchi ya Palestina. Kwa hiyo kukawepo na nchi mbili kati ya Wapalestina na Waisraeli. Kwa hiyo ingawa Wapalestina hawakukubaliana kwa sababu mgawanyo huo ni kama ulikuwa unawapendelea Waisraeli, kwa sababu eneo kubwa ambalo walipewa Waisraeli ilikuwa ni kubwa na idadi ya watu ilikuwa ni ndogo, tofauti na Wapalestina ambao walikuwa ni wengi, alafu eneo lilikuwa ni dogo. Nataka niweke sawa kati ya utofauti kati ya Wayahudi pamoja na Wakristo. Waisraeli kwa pamoja wanapambana, na wengi wachambuzi ambao wamekuwa wakielezea hizi vita wamekuwa wakielezea swala la kiroho, masuala ya kiimani zaidi. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuweka utofauti kati ya dini ya Wayahudi na Wakristo. Utofauti ni kwamba ni kweli hawa wote wanamwamini Mungu, na Wayahudi wao wanaamini sana Agano la Kale, lakini Wakristo wanaamini Agano la Kale lakini pia na Agano Jipya. Ambacho kinawachanganya zaidi ni kuhusiana na huyu Masia ambaye tunaamini atarejea, atakuja, lakini Wayahudi wao hawaamini kama Mesia alishawahi kuja. Unajua, ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya kinamtabilia Masia ambaye atakuja, lakini wao wanaamini atakuja, lakini sio huyu Yesu Kristo ambaye Wakristo wanaamini ni kwamba ameshakuja. Sasa Wakristo wanaamini Yesu Kristo ameshakuja na yupo tayari na anaishi ndani yao na anaishi ndani yetu pia. Maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 23, Biblia inasema mtu akinipenda mimi na Baba yangu tutakuja ndani na tutafanya makao. Kwa hiyo Wakristo wengi wanaamini kwamba Yesu Kristo anakaa ndani yao, kwa maana ya Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yao, lakini Wayahudi wao hawaamini. Hata huyu Yesu Kristo ambaye Wakristo wanaamini kwamba alishakuja, wao wanaamini kwamba ni jamaa tu ambaye alizaliwa anaitwa Yesu, ndio maana yupo. Hawaamini ujio wake ulikuwa ni kama wa kinyonge fulani hivi. Kwa hiyo hawaamini kama Yesu Kristo huyu ambaye Wakristo wanamwamini kwamba yupo ndio huyu ambaye yupo. Wao wanaamini Mesia atakuja, lakini sio huyu ambaye ishakuja na anaishi na Wakristo. Kwa hiyo tofauti mkubwa kati ya Wayahudi na Wakristo, utofauti wao mkubwa ndio huo. Hawa wanaamini kwamba atakuja, ila hawa wanaamini alishakuja, ila wanamwamini Mungu. Kwa hiyo utofauti kati ya Wayahudi na Wakristo, utofauti wao mkubwa ndio huo. Amani kwako kwa wewe ambaye umetufuatilia kwa huu muda, barikiwa sana. Imekupendeza, unaweza ukashare na kwa watu wengine wakaja wakafuatilia kupitia channel yetu hii ya YouTube ya Jembe FM TZ. Nyuma ya kamera ni Suzuki. Yes, mimi ni PK Shalom kule Instagram, Pastor Kadushi kwenye ID.